Nashukuru kwamba kuripotiwa kwa matukio ya kikatili kwetu sisi ni hatua, kwa sababu mwanzo hayakuwepo kabisa. Kwa hiyo ukubwa wa tatizo ulikuwa ni mkubwa huko nyuma, ndio ukafanya sasa kuwe na huo mpango. Lakini sasa watu wanaanza kujitokeza kutoa taarifa kwetu sisi, kwanza ni mafanikio, kwanza wamekubali, walikuwa wanayamaliza huko huko. Lakini hatua gani zimechukuliwa na serikali? Hatua ni nyingi sana. Kwanza serikali, kama nilivyosema, hizi kamati hizi za ulinzi wa wanawake na watoto zimeanzishwa sasa hivi tuko zaidi ya 80% mpaka ngazi ya kitongoji, mpaka ngazi ya kijiji, kata. Kule ambako hawajaanzisha ni ukorofi tu wa viongozi walioko pale, hawataki tu. Sasa hiyo tathmini ndio itasema ili wale viongozi wakajibu. Hapa nimetoa takwimu, mtarejea hapa kazi kubwa iliyofanyika na hii serikali katika kuhakikisha kwamba masuala haya ya ukatili, tumekwenda na kasi ya kutengeneza kamati za ulinzi wa wanawake na watoto 1843 katika kipindi cha mwaka mmoja na kufikia kamati 18,186 kati ya 20,750 zilizofanywa. Sasa yako maeneo fulani fulani watu hawaanzishi, ni ukorofi tu. Maanake ukienda unakuta wamefundishwa ama hawajaanzisha au wameanzisha hawakai vikao. Hawa salamu zimewafikia kwamba wanatuangusha, lazima wafanye. Lakini taarifa kamili ya tumefanikiwa kiasi gani kwenye hii tathmini tutaitoa. Kwenye familia kumekuwa kuna ufichaji wa taarifa unaochochewa na watu kujuana kwamba huyu kafanya ukatili, nikimtaja si mjombake tu huyu kafanya, huyu kafanya ukatili, huyu si shangazi yake tu. Kwa hiyo jamii hii ndio inatukwamisha yenyewe. Yaani tunapambana kuikomboa jamii, lakini jamii inatukwamisha. Lakini washukuru wanahabari, imekuwa mstari wa mbele, mkipata kitu mnatoa taarifa. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo tunakwenda kutengeneza mfumo wa community observers huko huko kwenye jamii huko tutatengeneza. Kwa sababu unakuta ukatili unafanyika inakuwa ni story tu, bwana umefanyika lakini wakasameheana wakalipana ng'ombe. Hapana, haikubaliki. Hii ni mikakati tunaoenda nayo mipya. Lakini nini kingine tumefanya ukiacha hizi kamati? Kwenye madawati ya polisi kote nchini utaona kuna madawati ya jinsia pale, na maafisa wetu ustawi wa jamii wanakuwepo. Na pale baadhi ambapo hawapo ndio tutapata watumishi wapya, tutawapeleka kwenye hayo madawati. Yanafanya kazi nzuri haya madawati ya polisi ya jinsia. Lakini kwenye hospitali kuna vituo vya mkono kwa mkono ambapo manusura akienda anahudumiwa, anakuta pale kuna huduma ya kitabibu, huduma ya kiuguzi, huduma ya kisheria, huduma ya ustawi wa jamii, hazunguki tena. Na kwa taarifa njema, nilipotembelea dawati la Chanika, hospitali ya Chanika Dar es Salaam, alisema yule polisi aliyeko pale, kila aliyefanikiwa kufika pale, ushahidi ukakusanywa, alishinda kesi. Hivi sasa tuna madawati yameshafikia takriban 20 na ziko hospitali ambazo hawajaunda tu. Nao hawa ni changamoto tu. Tutaongea na wizara husika tuone wana changamoto gani, maana kama maafisa ustawi wa jamii wako humo hospitalini, lakini tutaongea na wizara ya mambo ya ndani tuone wanapelekaje polisi pale. Lakini tutaongea na wizara ya sheria na hawa wengine wanaojitolea kwa msaada wa sheria wanawezaje wakafika pale, tuongeze hii kasi. Kwa hiyo haya nayo ni mafanikio katika vituo vya polisi na katika vituo vya hospitali ambayo sasa vipo. Lakini vyuoni, nimesoma takwimu hapa za madawati ya jinsia katika vyuo vyetu. Yameanzishwa madawati 7 na tumeelekeza hivi juzi kasi iongezeke, lakini tunataka kushuka mpaka kwenye shule za sekondari pamoja na primary. Kwa hiyo kuna kazi kubwa imefanyika ya kuleta uelewa wa uwepo wa huduma ya ukatili wa kijinsia. Takwimu ndo kama nimezitoa, kuongezeka kwa takwimu kwetu ni mafanikio, lakini tunapeleka sasa huduma katika ya madawati haya maeneo pengi, sambamba na elimu, sambamba na waangalizi wa kijamii watakaoweza kupatia taarifa zile ambazo zinakuwa zinatembea tembea pale kijijini fununu fununu, alafu hazifiki mahali popote. Lakini mashule haya, mabaraza ya watoto tunakwenda kuyaimarisha. Kifupi, bado kitambo kidogo kipite, Wakatili wa nchi waondoke wakatafute kwa kuishi. Lakini watu wameanza kujificha kwenye kichaka cha magonjwa ya akili. Wagonjwa wa akili walikuwepo toka miaka mingi, lakini mbona hawa wanaokamatwa wamefanya ukatili? Tukienda kuangalia zile takwimu, wengine ni watu wa kawaida, ukorofi tu, mfumo dume tu. Lakini wengine wameibuka wanawake fulani hivi ambao ni wakorofi tu, hawana maadili tu. Ndio maana tumekuja na program ya malezi na makuzi ya watoto, ili sambamba na tunayoyafanya sasa hivi kwa hawa ambao walishakosewa katika mfumo wa malezi na makuzi, basi tuwaokoe wale ambao ni taifa changa linachipua.